Na waandishi wa habari. Kiuhalisia kwamba mimi ni kijana kutoka katika familia maskini sana kutoka kule Mbeya. Nikiwa na miaka 6 baba yangu alifariki. Baada ya baba yangu kufariki, alibaki mama yangu akiteseka sana akiwa analea watoto watano. Sasa nilikuwa naona mama yangu jinsi gani anahangaika kubeba ndizi kwenda kuuza kilabuni au sokoni, akibeba vichwa vya nguruwe, vichwa vya ng'ombe na kwenda kuuza kwa mfumo wa makongolo. Sasa hivi leo nimejikuta akili inaniambia wacha niwasaidie kwa kuwaungisha au kwa kununua au kwa kuwasapoti akina mama ambao ni masingle mothers na akina mama ambao ni wajane ambao wako katika masoko mbalimbali ya katika jiji la Arusha. Lakini cha ajabu ni kwamba nilipofika katika soko la Kilombero hapa jijini Arusha, kwa kweli nilikutana na akina mama ambao ni wengi kiasi kwamba ikawa kama fujo, lakini nimeweza kuspendi zaidi ya shilingi 1,220,000 kwa ajili ya kununua magimbi, nimenunua ndizi, nimenunua brokoli, nimenunua passion fruits, vitunguu, nyanya na vitu vingine mbalimbali, bila kusahau maboga, matikiti na vitu vingine, mpaka kuni ambazo kina mama wajane wanaziuza nimeweza kuzinunua, na vile vikuni vilivyopasuliwa kwa ajili ya kuwashia moto. Lengo la kununua ni kwa ajili ya kuwatia hamasa akina mama wajane na akina mama ambao ni single mothers au akina mama ambao wanalea wenyewe watoto ambao wamezao wamewakimbia, ili waone kwamba hawako peke yao. Ujue mimi ni mlokole ambao pia nimesoma seminari na kitabu cha Mwenyezi Mungu hususani Biblia imesema kwamba Mungu au Yesu ni mume wa wajane. Sasa mimi nikaona kwamba wacha leo niweze kuweka mkono wangu katika wajane na single mothers ambao wanauza vitu kwenye jua kali. Ingekuwa kule Kenya tungesema jua kali wa hapa Arusha. Kwa hiyo nimeweza kuwasapoti kwa kununua vitu kulingana na kila ambacho nilikuwa nacho. Nimeweza kununua vitu kwa kweli vingi na kina mama wamefurahi sana, na mwisho wa siku nikaona niondoke ghafla baada ya kuona walikuwa wanakuja maelfu na mamia ya kina mama kutoka hata masoko ya jirani kujaribu kuja angalau mmoja auze japo kibaba kimoja au japo kikapu kimoja cha nyanya na vitunguu na vitu vingine.